Sasa mke wangu, hebu jaribu basi tutoe kabisa. Toa.
Sitoi.
Yaani swala hili limekuwa mbona limekuwa gumu sana kwako?
Sikia nikwambie mume wangu, nimekupa vitu vingi sana. Yaani vingi sana nimekupa, lakini wewe unachokitaka mimi sitoi. Mimi sitoi.
Yaani mimi namaanishaje? Yaani kabla pia hata mtoto hajarudi hapa. Toa kabisa, hiyo itakuwa nani, mimi niondoke niende kazini jamani.
Kweni nyau, nikwambie lugha gani ili unielewe? Nimekwambia sitoi. Yaani sitoi kabisa. Siwezi kujidhalilisha mimi. Unataka nipate aibu? Sitoi.
Basi hili jambo basi toa basi mke wangu. Toa.
Nimekwambia sitoi.
Yaani sasa sijui tutumie nguvu, yani ndio mimi ndio sielewi. Sasa au kama vipi nitumie nguvu?
Nimekwambia sitoi. Ah!
Yaani sasa hivi yani heshima kwa kweli imekuwa ndogo sana. Oa vipi hapo mzee?
Sio vipi hapo? Lana kum. Mshenzi wewe. Filahun. Yaani nimekaa hapa nasikia muda mrefu tu. Mke wako anaonesha misimamo lakini wewe bwana mkubwa unang'ang'ania. Ah, king'ang'anizi baba. Kama ruba. Unang'ang'ania tena vitu vingine vya haramu. Na labda nikwambie kitu tu, iko unachokitaka iko. Iko unachokitaka iko. Wallahi wa billahi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umuoni ngo, umuoni ngo. Kwa nini? Mke anakuambia jamani, hapana, unanidhalilisha. Hapana, eti oh, bwana ni toa haraka haraka, mtoto atawahi kutoka shuleni atakuja atatuona. Si kitu gani? Shenzi we, mbwa we. Videvu tu kufuga videvu.
Unamuelewa?
Mimi simuelewi.
We bwana hii halmashauri yako ya kichwa haifanyi kazi?
Halmashauri yangu ya kichwa ifanye kazi wapi na kuchamba mwanamume mwenzangu? Mwanamke kama umemuoa usijaribu kumuombaomba kitu ambacho hakitaki. Kitu ambacho hakitaki hata Mungu pia nacho hajakihalalisha iko.
Ha? Kwani wewe unamaanisha nini?
Yaani hapa nilichomuelewa huyu kijana nilichomuelewa kwamba mimi nataka ndogo, yani kinyume na maumbile. Haya ya wapi? Sisi tunaombana pesa. Mke wangu nimemwambia bwana, mimi leo hapa sina kitu. Amerushiwa pesa na shangazi yake huyu. Bwana mimi sina kitu, anatakiwa aitoe hii pesa tule hapa nyumbani kabla mtoto hajarudi. Wewe hiyo ndogo umeitoa wapi?
Kumbe kutoa hela. Jamani, nyosheni maelezo jamani. Ukisema kutoa kutoa afu neno umalizie hela, lazima si wengine tupagawe. Hivyo vitu sisi tunavijua, dunia imebadilika sasa hivi, dunia ya washenzi. Na ndio maana kana nasimama na washenzi wote, na nikigundua kama unataka kuchukua kweli kitu nilichokiona kiwaza mimi, haki ya Mungu ningekuwa nakupiga laana wewe na usingepata pepo wewe, wallahi.
Kwa macho shughuli zako umekuja dirishani kwetu kuchunguza sisi tunafanya nini humo ndani. Sasa nakwambiaje? Nikopo sitaki kutoa kwa mume wangu. Sasa naenda kutoa.
Unatoa mke wangu?
Natoa.
Na anatoa leo, anatoa. Sema toa.
Ah, toeni kama hela lakini msinitie dhambi mimi.
Twende mume wangu.
Nyoko.
Pie.
Takurusha mawe mimi, mbona nini? Au mzoefu huyu dada naye labda washajua wanatoa nini, afu wananipindukia mimi maelezo. Inawezekana mzoefu ashazoea na kupeana. Ah, lakini hela nsingie dhambini mimi.
Allah Allah Allah.
Karibu.
Ah, nishakaribia. Nishakaribia. Ah, ndugu yangu, kitu cha kwanza ambacho kimenifanya nitoke nyumbani mpaka nifike hapa. Mimi nimepokea wageni. Wamekuja kutalii. Umenielewa? Wamekuja kutalii, wanataka chopa. Yaani dege kubwa. Sasa mimi ukiangalia pale nilipo nina helicopter tu lile. Helicopter sometimes wanapanda watu 6, watu 5, na pale nina kijiji. Nataka nikitoe hapa nikipeleke Mafia.
Umejaliwa kupata wageni. Haya, hawa wageni wanatokea sehemu gani?
Wazuri, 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 wazuri.
Uzuri ndo wapi huko?
Yaani huko Nigeria.
Nigeria.
Ya.
Yaani hiyo kina Davido.
Ehe, kule kina Davido, kina Tekno, umeelewa?
Wizkid.
Wizkid man. Sasa kule. Kwa hiyo nataka niwapeleke tena katika hilo kokosi hilo, yuko na yule Tekno. Ah, yupo Wizkid.
Aujourd'hui aussi, c'est
Wapo wengi tu, kuna mmoja na kiblichi hapa. Yupo kama Michael Jackson. Au Jackson Kabiligi.
Ah, baba umevuka. Baba umekuwa. Baba huyo? Ah, baba umekuwa.
Baba huyo.
Wa moto.
Sasa nataka nipate dege lako. Dege lako wanapanda tatu 15 lile. Alafu liko faster kweli kweli, si chombo ya fundi ile. Fundi mwenyewe unapata shida gani?
Bana chumvi, sasa hivi nina chopa mpya. Nimenunua chopa mpya na we nakujua una rafu, hautembei kwa misimamo kama wanavyotembea watu wengine. Hata ile kwamba sikiliza mawasiliano, wewe ile phone unaitoa unaiweka hapa shingoni. Au una ustaarabu na chombo cha mtu. Wewe ni mibio, unatembea unavyotaka. Mimi bwana chopa sikupi.
Sikia nikwambie kitu, umeelewa? Wewe muoga kuendesha chopa. Kuendesha chopa wewe ni muoga. Mimi mwenzako ningeendesha chopa kama naendesha pikipiki tu.
Pikipiki muda mwingine mtu anakaa kama hivi pembeni, afu kuta chombo inaenda mbele. Miguu kaeka chini ndio anagusa. Tunataka tuifanyie mbwembwe kwa sababu nimesikia mkuu wetu amesema atakuweka mashindano ya chopa. Nyungo tupo juu huko, nyungo saa 8 usiku, juu kwa juu.
Juu kwa juu. Ah, umepata. Ila kuwa makini na safari zako. Umesema unaenda nani sehemu gani?
Naenda hapo Mafia tu, kwa ni mbali hapo tu.
Ah, kumbe Mafia hapo. Sasa ukifika pale Mafia, niletee mate ya papapotwe.
Nini?
Yaani papapotwe ni mnyama fulani hivi ana vimeno vidogo vidogo kama nani, kama msumeno. Meno vidogo vidogo, afu mate yake akitoa kama na mapovu.
We! Mimi sijui mate ya pupuputo mimi. Labda niambie mate ya mlisho mpoto.
Ya mshopato. Unajikanyaga wewe.
Wewe umenikazia sana, nimejikanyaga hiyo eh? Ai, mate yake nimetoa wapi? Sasa kwenye romance kwenye kitu gani? Ai, nimejikanyaga. Sio mate, unyayo. Unyayo wa mlisho mpoto ukiniambia nikutafutie na ujue naenda kupata wapi?
Umekomaa ule.
Eh?
Ule umekomaa baba.
Hauna kazi ule?
Subiri.
Afadhali bwana mkubwa anipe huyo. Ai, nitakapopeleka mibio kwa hewani.
Bwana Chumvi.
Eh?
Baba huyo.
Eh.
Chombo kipya hapa.
Hapa eh?
Baba, chombo kipya hapa.
Ah! Mbona ana pancha hii?
Usijali baba, nimetia oko.
Eh.
Nimepiga oko hapo, haipitishi upepo wala haingii vumbi.
Ah, hapa safi umepiga huko hapa eh?
Baba, nipiga oko kali sana hapa.
Kapi kipiga migoko.
Migoko.
Safi. Safi.
Inataka laki. Laki.
Kukodi laki. Jamani, hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Msikia eh? Mimi nakupa 30,000. Naenda tugonde litani hapo jamani.
Baba, mafuta ya chombo hii gharama kupata na sio hapa. Unatembea kilomita za ndege na mafuta yake yani ya huyo mtu mpate anaotoa mafuta hayo. Ah, gharama sana.
Si ndio maana nimekwambia nitakuletea unyayo wa mlisho mpoto, hauna shida ule.
Umekomaa ule babangu. Sikia nikwambie bwana Chumvi. Hiyo ni gharama na gharama yake hiyo chopa ni milioni 40, haijarudisha hata shilingi 10.
Aya basi sawa, nitakupa hiyo laki. Mafuta si hapa ya kwenda na kurudi?
Go and return.
Eh?
Go and return.
Basi nashukuru ndugu yangu. Nakushukuru sana kwa sababu umeweza kununua hiki chombo milioni 40 afu na nyumba ya udongo. Kweli mchawi ana akili.
Nataka heshima. Wewe ungekuja hapa. Acha maneno yako jeuri.
Ah, samani Meja. Meja Kunta.
Mimi sio mjakunta mimi.
Ah, jino lake sio kama hivyo, alikuwa ameng'oka lakini msasi mwenzako akabandika. Wewe kwani usiende kubandika kati hela unazo mpaka unanunua chopa hii?
Heshima, natafuta heshima.
Unataka heshima eh? Sawa, naomba nilitest.
Ah baba.
Niangalizie viatu vyangu.
Ile mispidi. Mungu wangu. Jalia chombo changu kurudi salama. Namjua yule chizi yule.
Poleni sana kwa kukuza midonda. Ongera. Ile chopa ilivyokuwa kule juu, pale palipowekwa oko ndipo palipotoboka. Upepo kaanza kuingia tena. Huo. Na kutagoma lina yumba limeenda upande wa kushoto, linaenda upande wa kulia. Lakini pia ulikuwa umenikera wewe mwenye mkofia mkubwa wewe. Pamoja na demu wako cheupe. Mlikuwa mnakisana kisana kwenye chopa, ndio maana nayo imeanguka. Sasa tulieni na midonda yenu. Muikande maji ya moto na michumvi chumvi, sawa? Kama taka mbilimbi na ndimu zenye ugwadu ugwadu mtia kwenye vidonda vikauke haraka, niambieni. Mmenielewa vizuri sije?
Ehe. Bwana Chumvi, viatu vyako hivi hapa. Nige chopa yangu. Sio makubaliano yetu mpaka saa hizi. Umekaa na chopa yangu vipi? Mbona uileti? Tatizo nini?
Wewe kwanza tupe pole.
Ya nini?
Tumepata ajali, unaona kila mmoja hapo katika kiuno hapo, miguu na muda mwingine mtu mikono yake haina nguvu kama kaparalyze.
Kwa hiyo ndo mpata ajali hapo? Unamaanisha chopa yangu nayo imepata ajali?
Kuwa na roho ya kibinadamu. Niko na wageni hawa. Laiti kama wangekuwa wanaweza kuongea Kiswahili hawa, wangeweza kukuelekeza ilivyotokea tokea huko juu. Usiku wa manane sina kwambia mimi tu kwa utaalamu wangu.
Dege linakwenda upande wa kushoto, nikatoa mguu nikaeka namna hii, ukaenda upande wa kulia namna hii. Si umeelewa? Lakini nisingefanya hivyo, hawa watu wangeshakufa hawa.
Chumvi, nilikwambia usitie tie vidole kwenye oko pale. Wewe umetia tia vidole, umechokonoa chokonoa mpaka chwa imemwagika. Nipe chopa yangu. Ndio tulivyokubaliana.
Ndio nimetia vidole, lakini sasa mimi nilikuwa natafuta sifa kwa hawa, unajua hawajui Kiswahili. Sasa nikawa natiatia pale ni mradi tu, yani nijimwamplify kwa mademu zao wanikubali mimi.
Chumvi. Yule mweupe mweupe yule mwanamke na yeye mjuma Nigeria yule.
Yule mweupe mimi mwenyewe namtaka yule.
Namtaka yule, mlete nyumbani.
Nyoko.
Nataka chopa yangu.
Sikubisi.
Nipe chopa yangu na chumvi. Unafanya utakuja kuleta ubaya.
Chopa imeanguka.
Kijiji kizima kitajua kwamba mimi na tuna ugomvi. Urafiki unavunjika leo hii hii bila kupata chopa yangu.
Akumbe bwana wewe ulifanya makusudi kutudondosha, si ndio eh? Ina maana ulishaambiwa usitietie mavidole. Oh, umetietia mavidole kwenye huko mpaka tumedondoka. Tumefikia na kuumia huko.
Nilijua Nigeria kumbe mdengele kwa Mtwara.
We, sisi wa Makonda wa Mtwara na tunafujo ile mbaya.
Basi mimi chopa yangu nakwambia.